Hii ya leo tuna kichwa kinachosema Walking in Victory, kutembea kwa ushindi. Walking in Victory. Tuangalie kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Nitasoma Biblia Habari Njema. Mtumishi wa Mungu utanisomea waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4, Biblia Takatifu. Katika Biblia Habari Njema, Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema daima tunapata taabu, daima tunapata taabu, lakini hatugandamizwi. Tupata mashaka, lakini hatukati tamaa. Mstari wa 9, tunateseka lakini hatuachwi bila msaada. La ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa. Mtumishi wa Bwana,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari,
ndiyo mstari wa 4 inasemaje?
Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
Kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Katika sura ya kwanza ambayo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba daima tunapata taabu, lakini hatuangamizwi. Tunapata mashaka, lakini hatukati tamaa. Twateseka, lakini hatuachi bila msaada. La ingawa tumeangushwa chini, lakini hatuangamizwi. Waraka kwanza wa Yohana 5:4 imesema kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, Paulo anasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, lakini mwendo nimeumaliza, la imani nimeilinda. Ina kwamba duniani ni sehemu ya vita, ni sehemu ya vita, ni sehemu ya vita. Yohana sura 16 mstari wa 33, Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Huyu ni Yesu ndiye anayesema ya kwamba ulimwenguni humu tunamoishi kumejaa dhiki, kumejaa taabu, kumejaa shida, lakini anasema kwamba jipeni moyo, jipeni moyo, maana yeye ameushinda ulimwengu. Kama yeye ameushinda ulimwengu, nasi tutaushinda ulimwengu. Sio kama wanaongea na watu Jumapili ya leo. Kwa Yesu anasema, Paulo anasema amevipiga vita vilivyo vizuri, lakini amemaliza mwendo, na imani ya Kristo ameilinda. Lakini Yesu pia anasema ya kwamba humu ulimwenguni tunamoishi, humu tunamoishi pamejaa dhiki, lakini anasema jipeni moyo, maana mimi nimekwisha kushinda. Ukiangalia Daniel sura 3 ule mstari wa 30, Biblia inasema Nebukadneza alikamata vijana watatu ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Vijana walikuwa wanamwamini Bwana, wakakamatwa kisha wakatupwa ndani ya tanuru la moto. Lakini ulipotupwa ndani ya tanuru ya moto, Biblia inasema kwamba waliuona ushindi, waliuona ushindi. Kwa yeye wanayemwamini waliona ushindi. Na baada ya kutoka ndani ya tanuru ya moto, Biblia inasema ya kwamba wale vijana walipandishwa cheo. Kumbe moto unaweza kukusababisha ukapanda cheo, unaweza ukapita ndani ya teso, ndani ya tabu fulani. Kumbe ile tabu ni Wapendwa, nisikilize. Duniani kumejaa taabu kama jinsi Yesu alivyosema ya kwamba duniani kumejaa taabu na mateso. Vita vipo, lakini ushindi ni lazima. Hujanisikia vizuri? Vita vipo duniani, lakini ushindi ni lazima. Haleluya. Ndio maana unapomwona mtoto amezaliwa, kwanza analia. Kama hajalia, nesi atampiga kibao au atamfinya ili alie, ajitambue amekuja duniani. Na wewe unapotoka duniani, watu lazima walie. Unaingia duniani, machozi. Unachomoka hapa, machozi. Na kuna baadhi ya vita ambavyo huwa vinavuta vita, na unakuwa umetangaza vita. Unapookoka ni kipengele cha kwanza cha kutangaza vita. Namba 2, unapokuwa umepokea kila ambacho watu walikuwa wakitegemea, ni sehemu mojawapo ya kutangaza vita. Yaani kuwa na kile ambacho watu wengine hawana, tayari umetangaza vita. Maandiko yanasema hivi kwenye Zaburi 34 mstari wa 19, Yesu anasema hivi, mateso ya wenye haki ni mengi, mateso yenye haki ni mengi, lakini Bwana atatuokoa na hayo yote. Mateso unapokoka ni mengi, kila mahali utaona mateso, lakini Yesu anasema nami nitaokoa na hayo yote. Zaburi 91 ule mstari wa 7, Biblia inasema 1000 wataanguka karibu na wewe, 10,000 wataanguka katika mkono wako kulia, lakini hakuna baya litakaweza kukupata. Watakuja watu 10,000, watakuja watu 1000 karibu nawe ili kwamba wafanye vita nawe, lakini Biblia imesema baya halitakupata. Anadhani utakufa, nampa pole katika jina la Yesu. Wewe hautakufa kwa jina la Yesu. Anadhani atakushinda, nimekuja kumpa pole Jumapili ya leo. Wewe hautashindwa kwa jina la Yesu. Mungu niliyemwamini kwenye madhabahu, yeye alikwisha kushinda, na hata leo utashinda kwa jina la Yesu. Ongea na makomando Jumapili ya leo, ongea na watu wa ujasiri ndani yao, ongea na watu ambao hawaogopi wachawi, ongea na watu ambao hawaogopi mganga, ongea na watu ambao hawaogopi mdudu wala mwanadamu yeyote. Ninaongea na kanisa la Rama hapa, ninatangaza juu yako, iwe vita Bwana na kutoa, unatoka, unatoka, unatoka mshindi, unatoka, sema natoka, inatoka, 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 inatoka. Hey, hey. Ya. Bwana apewe sifa. Kakangu alikuja kaniambia, bro, nimelala nimeota, nimeona unakufa mwezi wa 4. Kama mimi nife mie, mimi nife mie, mimi si hata wakufa. Hey, haleluya. Yeye anataka kufa sijawa. Ndo kwanza kama nimezaliwa jana. Hey, haleluya. Siku nyingine ilikuwa ni kipindi cha corona, likizo hivi. Nikawa nimeenda pale Ngusero pale. Kashanga kumbe walikuwa washatangaza kwamba Alex kashakufa. Sasa wakashanga, he? Sasa kutana na baadhi ya watu wananiambia, he, upo? Sisi tunadhani ushakufa siku nyingi. Kama mimi bado nipo nadunda. Hey, yaani nipo fulu. Haleluya. Siku nyingine pia nikaenda saluni pale maeneo ya Uswahilini pale Uswahilini karibu na saluni huko chini. Nimeenda saluni hivi, kijana wangu ambaye nilifundisha siku nyingi sana akiwa katika shule fulani X, Alikuwa anafanya pale Salude. Nimeingia pale akasema, "Hey teacher, upo? Mimi nadhani ushakufa. Tulitangaza umekufa." Ngambia mimi bado nipo. Na bado nipo sana. My God, wewe hujakufa katika jina la Yesu. My God, wewe hujakufa kwa jina la Yesu. Aliyetangaza utakufa atakufa yeye. Aliyetangaza maisha yako itakufa, ya kwake ndiyo itakayoanguka. Aliyetani ndoa yako itakufa, ya kwake ndiyo itakayokufa, lakini ya kwako itadunda. Wewe utadunda na Yesu, wewe utadunda na Yesu, wewe utadunda na Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Jumapili ya leo natangaza ushindi. Jumapili ya leo natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Mpe Bwana utukufu, makofi mazuri. My God. Hey. Angalia vipengele vitatu vya muhimu na vya msingi vitakavyokusaidia uweze kutembea katika ushindi. Vipengele vitatu vitakavyokusaidia uweze kutembea katika ushindi. Kipengele cha kwanza ni wewe kujenga nguvu ndani yako, kujenga nguvu ndani yako kwa kuwa na mahusiano karibu na Mungu kwa njia ya maombi, kujenga nguvu za ndani. Amen. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu unaweza kukutana naye amebeba tembo juu yake na anadunda mtaani. Hujanielewa? Yaani ni hivi, ni kama labda ni wewe umemkuta kabisa mmeo mkeo kwenye kitendo kabisa na zini, lakini bado unadunda mtaani. Maana umebeba tembo lakini bado unadunda. Lakini mwingine sisimizi tu inamaliza. Yaani usiku kucha hali, mchana hali, asubuhi hali, wala chochote. Kwa sababu ulimwenguni humu mnamo dhiki, lazima na power ndani yako, nguvu ndani yako ya kubeba mpaka matembo unatembea nayo. Haleluya, Bwana po sifa. Maana mwanangu, usipokuwa na nguvu ndani yako, nakwambia pressure itaingia, utaondoka utaacha watu wanakula pilau. Bwana po sifa. Tena tukishakushika tu, pilau iko wapi? Tena ungekuwa kule kwenye nyumbani kwetu kule tunakulaga kabla kwenda kwenye mazishi. Sema apostle anajua. Yaani unaenda msibani, unapiga menyu, unaenda kukaa kwenye hema la msiba. Yaani ushashiba, sisi hatuna haraka na wewe. Baadaye tutakufukia. Mwanangu, unahitaji kuwa na nguvu za kiroho. Na hizi huwa tunazitengeneza kwa njia ya maombi. Amen. Usipokuwa nazo utaisha. Namba 2, unatakiwa uwe addicted, uwe msomaji wa neno, msomaji wa neno. Maana katika neno kuna nguvu, katika neno kuna nguvu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 107 mstari wa 20, maandiko yanasema hivi ya kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kuponya, tena lina nguvu ya kuokoa. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kuokoa. Waraka kwanza Yohana, Wakorintho wa kwanza sura kwanza 18, maandiko yanasema hivi, kwa wale wanaopotea neno la Bwana ni upuzi, lakini kwetu tunaokolewa hili neno ulilishika, Bible ulishika, ni nguvu za kimungu wetu aliye hai. Ukiangalia Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12, Bible inasema Choma hata kuzigawanya nafsi pamoja na roho. Hilo ndilo neno la Bwana. Ukisoma Yeremia sura 23 mstari 29, Biblia inasema neno la Mungu ni moto, huwa linachoma, tena ni kama nyundo iliyovunja mawe vipande vipande. Hilo ndilo neno la Jehova. Unapolisoma it is fire, ni nyundo. Kila mahali unapoliachilia huwa linavunja vunja, no matter watu wana nguvu kiasi gani, unapoliachilia neno vitu huwa vinasambaratika. Kama ni wachomeka kwenye kijiji kizima, unapolituma neno linakwenda kama fire, na tena linakwenda kama panga, huwa haliwezi kumwacha mtu salama. Limekuja kutangaza no matter taarifa ulizo nazo, aidha ni taarifa za daktari au ni watesi wako wamekuingizia hofu, umeanza kuogopa. Limekuja kukwambia usiogope yeyote, usiogope yeyote, usiogope mwanadamu, usiogope mganga wala mchawi. Leo nalisoma neno la Bwana, lilipasua wachawi, lilipasua madhabahu zao, lilipasua ilizi zao, liliwasambaratishe. Wamekuja kwa njia moja, leo wanatawanyika kwa njia saba. Natangaza katika jina la Yesu, mwanangu, unapigana vita vya rangi gani? Leo limekuja kusimama na wewe, limekuja kusimama nawe. Yeyote aliyoko mahali hapa, una vita mbele yako, hauko peke yako. Unaye Simba wa Yuda, Shadraka, Meshaki na Abednego anatuma kwenye tanuru ya moto. Hawakuwa wenyewe, walikuwa na Mesaya, walikuwa na Alfa na Omega. Vitu wanaopigana leo vinatoka mbele yako, leo vinatoka mbele yako, leo vinatoka mbele yako. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, nashika neno kama nyundo, linapasua kila uchawi, linapasua kila uganga, linapasua kila vikwazo, linapasua kila aliyesimama mbele majambo. Piga, pasuka, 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 rakata, lekatete, rakalagosa, rakata, rakato, larosa, karata, karataya, ratalata, rakata, karata, leresakata, rakata, rafafafa, rakatata, lesakata, rakarata, takakakaka, rakataka, rakatakata, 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 rakatata, rakatata, rakata, tasha, fire kara, larosakataya, and fire, consuming fire, in the name of Jesus Christ. Weka mikono yako juu. Ilikuwa ni juzi, nikapigiwa simu, nikaambiwa. Kwanza nilishtuka, manake ilikuwa ni simu ya ghafla. Nikaambiwa mwambie mtu fulani, mwambie mtu fulani kwamba kuna mtu mahali fulani alikuwa anaombewa, akaanza kuropoka, anasema fulani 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 Atakufa tarehe fulani, muda fulani. Nikamwambia kwenye simu ya kwamba so long as yule mtu amekuwa connected na mimi, kufa hafi, lakini yule aliyetuma fatake ndiye atakayekufa. So long as amekuwa connected na mimi, yeye hafi, lakini yule alituma kombora ndiye afe. Maana shetani ana tabia, kama limetumwa kwako likishinda kutimiza lile lengo, huwa linamrudia yule mhusika, linakwenda kumnyonga. Kwa hivyo litamnyonga, litamnywa damu yeye, lakini wewe utashinda katika jina la Yesu. Usiogope takataka yoyote, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Usiogope kinachokwenda chooni. Unaye Simba wa kabila la Yuda, unaye Alfa na Omega, the beginning and the end, mwenye nguvu na enzi na mamlaka. Nasimama na wewe nikikutangaza mwana Mungu, ushindi ni lazima katika jina la Yesu. Ushindi wako ni lazima katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Ninatangaza kundi lolote, watu elfu, watu 10,000 walioanguka kwenye mkono wangu wa kuume, wanaoshindana na mimi, yeyote yule anayetumia uchawi, anayetumia uganga kunipiga vita, linasimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Natangaza kila mganga, kila madhabahu za kiganga, anguka, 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 pasuka, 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 toboa, piga, toboa, piga, toboa, piga, toboa, piga, toboa, piga, sambaratisha, karakatakata, rakatakata, piga katikati yao, piga, yes, yes, piga, sambaratisha, piga, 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 toboa, toboa ukuta huo, kamata, kamata, fire, moto Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Ambuka kidogo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pointi ya tatu. Number one, nimesema kwamba lazima ujenge nguvu ndani yako ili kwamba uweze kushinda vitu ulivyo navyo. Jenga nguvu ndani. Lakini namba 2, pendelea kusoma neno. Namba 2, pendelea kulisoma neno. Lisoma neno sana. Lakini jambo la tatu, ili uweze kutembea kwa ushindi, lazima uwe fire. Hiyo ni lazima. Lazima uwe moto. Haleluya. Lazima uwe moto. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura 20 mstari wa 47. Biblia inasema ya kwamba nitawasha moto ndani yako. Tawasha moto ndani yako. Alafu ule moto utasambaa.
Utakwenda kusini, utakwenda kaskazini, utakwenda mashariki, utakwenda magharibi, lakini senta ni wewe. Mungu anasema nitawasha moto ndani yako, alafu ile fire itasambaa. Mungu anapowasha moto ndani yako, unatakiwa ule moto ulioko ndani yako unawachilia, unasambaa. Nilikuwa na binti yangu mmoja ambaye alikuwa ananipiga simu jana jioni, yuko mbali. Nikamwambia, mwanangu, kilichobaki ni kimoja, ndani yako moto umewaka, nataka moto kausambaze. Uende kwenye bosi wako ambaye anakuzuia usiende ibadani, achilia fire ingie ndani yake. Bosi wako wa kike ambaye hataki kukuruhusu uende Jumapili kanisani, achilia fire. Hakuna majibu mengine hapa duniani, ulimwengu wa kivita, wewe pia lazima ukae kivita vita. Kama kuna kitu kimekaa vibaya, ni fire tu. Dawa ya kichawi ni fire. Dawa ya mtesi wako ni fire. Biblia inasema moto utoke ndani yako, alafu kausambaze. Nataka tusambaze fire. Fire iende kazini kwako, moto uende nyumbani kwako, moto uende mahali unapoishi, moto uende mtaani kwako, moto uende mpaka kijijini, kila mahali tunapisha hodi, moto usambae katika jina la Yesu. Sema fire. Sema tena fire. Sema kanisa kwa nguvu, fire. Sema kwa imani, fire. Waamuzi sura 15 mstari wa 4, Biblia inasema Samsoni akakamata mbweha 300. Alipokamata mbweha 300, oh my God, Samsoni akachukua moto, kisha akafunga moto kwenye mikia ya mbweha 300. Jamaa alikuwa danger huyo. Kafunga mikia, kamata mbweha 300, sio rahisi. Jaribu kushika hata mmoja uone kama utaweza. Yeye akakamata 300 kwenye kila mkia wa mbweha, kafunga moto. Alipofunga moto, akasema hapa ni on your mark. Sisi wote tuna zamani tulipokuwa huko Mitashumta, tunapiga on your mark, set, alafu go. Kama mbweha, kuwa tayari. Kuna jamaa mahali wamenichukulia mke, wamempa mwanamume mwingine. Yaani wewe mkeo anachukuliwa, anaenda anapewa jamaa kimandolu, alafu unatukengulia meno hapa. Ni fire. Ayaya, ni fire. Hii biashara naijua ni Ibrahimu tu. Baadaye alisababisha mpaka mfalme akasema, ah, narudisha cha mtu. Cha mtu hakiliwi, kirudi. Hii mambo Ibrahim ndo anajua tu. Yaani usiku mfalme anasema, ah, mama, rudi kwa jamaa yako. Isikuwezi. Samsoni ameibiwa mke, kanyang'anywa kwa nguvu. Na Wafilisti wakamchukua akaenda akamwozesha kwa mwanamume mwingine. Samsoni akakasirika, akasema dawa ya hawa jamaa ni fire, dawa yao ni fire. Kamata mbweha 300, funga moto kwenye mikia, on your mark, set, go. Kachia mbweha 300, wakaingia kwenye mashamba ya Wafilisti, wakaingia kwenye misitu, wakaingia kila mahali. Nchi nzima ni moto. Pa, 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 pa. Wakasema huyu ni Samsoni tu, sio mtu mwingine, ni yule jamaa ambaye anakwenda kanisani Rama asubuhi na mapema naomba, Jumanne yuko mchana naomba, huyu lia lia kiamsha, la leo tunaliamsha leo, fire kila maeneo, moto kila maeneo, moto kila maeneo, moto kila maeneo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto juu ya watesi wangu, naachilia fire, naachilia fire kwa nyumba zao, maeneo yao, teketea, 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 fire. Para soko nataka dakika moja kwanza. Maka Masora katalagrate liso larata. Matendo 24, Matendo Mitume 28, 28 mstari wa 5. Biblia yangu inasema hivi: Mtume Paulo alikuwa kwenye kisiwa cha Malta. Alipokuwa katika kisiwa cha Malta, maandiko yanasema kwamba kulikuwa ni kipindi, kilikuwa ni kipindi cha mvua na kulikuwa na baridi kali. Alivyoona baridi imekuwa kali pamoja na watu waliokuwa nao, akaenda kukusanya kuni. Alipoenda kukusanya kuni ili alete akoke moto, ghafla nyoka mwenye sumu kali akamgonga kwenye mkono. Akachukua ile nyoka akamviringirisha. Ingekuwa ni wewe ungempiga labda kichwa, lakini yeye anakwenda na revelation mpya. Hachana na ile revelation ya mwanzo ya kwamba utamponda kichwa nyoka. Yeye anakwenda na ufunuo wake. Kamkamata ile nyoka, kamvingirisha kwenye mkono wake, kisha akamtupa ndani ya moto, akamteketeza kwenye ule moto. Baadaye wale watu waliomzunguka Paulo, wao walikuwa wanasubiri waone Paulo amekufa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Wakasubiri dakika moja, wakasubiri dakika 5, wakasubiri lisali moja, wakasubiri masaa mawili, wakasubiri saa 6 usiku, bali kulikuwa ni alfajiri usiku, saa 9. Maandiko akasema wale watu waliomzunguka wakasema, huyu ni Mungu, huyu sio mwanadamu, huyu ni Mungu huyu. Haleluya. Huyu ni Mungu. Maana angekuwa amekwisha kufa siku nyingi, lakini alikuja na revelation akasema kilichonigonga kikachia ukimwi, kikachia pressure, kikachia kisukari, kikachia ugonjwa ambao sijui limetoka wapi, likachia uvimbe, dawa ni fire tu. Ayayayayaya. Ugonjwa utakaa mahali penye moto. Ugonjwa utakaa kwenye mwili wenye moto. Kama mwili wako ni fire, kama malango na ukimwi, HIV out leo, HIV inatoka. Kama ni pressure leo, moto unafanya kazi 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 leo. Shakarabaya larasakatekaraba. Bwana akusamehe dhambi zako zote, akuponye magonjwa yako yote. Mata kama ulizoni naye, yeye atakufa lakini utadunda, atakufa yule aliyekuambukiza, lakini wewe utadunda na Yesu Kristo. Ni wapi ulipata ugonjwa? Mwili wako wote unaona moto, mwili wako wote unaona moto, vidole vyako unaona ni fire, kinywa chako unaona ni fire, tumbo lako ni moto, kifua chako ni moto, kiuno chako ni moto. Leo ni fire katika jina la Yesu, ni moto katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, achilia moto, achilia moto juu ya kila kirusi kilichoachiliwa juu ya maisha yangu, lini ambacho kiligusa mwili wangu, lini ambacho kiligusa afya yangu, lini ambacho kiligusa ndoa yangu, lini ambacho kiligusa maisha yangu, lini ambacho kiligusa biashara, lini ambacho, inua sauti yako, lini ambacho kimegusa mwili wangu, kimeniachia kansa, kimeniachia presha, kimeniachia kisukari. Fire, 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 moto, moto, fire, fire, sema fire, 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 moto, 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 Ili uone ushindi. Pointi ya tatu, lazima uwe moto. You have to be fire. Lazima uwe moto. Kilichogusa mwili wako hakitakudhuru. Biblia inasema na yule nyoka hakuweza kumdhuru Paulo. Ndipo kosa watu wakashangaa, kinacho watu wengine
Fire, fire. Huo ugonjwa unaokutesa kwa siri, huo ugonjwa unaokutafuna kwa siri, kilichoingia ndani yako kwa siri, washa moto, washa moto, washa moto. Hiyo hali inayokutesa kwa siri, hiyo hali iliyojificha kwa siri, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Kila tatizo sugu, washa moto, tuma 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 moto. Zingira kila eneo, pita kila eneo, zingira kila eneo, pita kila eneo, washa moto, washa moto, washa moto. Hiyo hali inayokutesa kwa siri, hiyo hali inayokutesa kwa muda, ni muda mrefu sasa. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Yes, catch fire. Yes, catch fire.
Yes!
Fire, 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 fire.
Nataka utemeteme, usikale sehemu moja, pita, leta moto kila mahali, acha kuchoka, tuko vitani. Biblia imesema ya kwamba duniani kumejaa dhiki, lakini ushindi upo. Duniani kuna madhiki. Yesu mwenyewe anasema duniani kuna madhiki, kila mahali kuna dhiki, lakini dawa yao ni fire. Pita katikati yao, leta moto kila mahali ambapo unasikia ndani yako kuna mahali unasikia vita, kuna mahali unasikia vita, ile roho ipeleke moto, peleka moto kwa mara ya mwisho kwa dakika moja, kama moto ile fire kala dakika moja, pelua pelua pelua, choma, peleka moto kila mahali, peleka moto. Hawa shauri moto, hawa kanga ni moto, hiyo hisia kuna ni moto, hizo roho zinazokufuatilia lapiga na moto Yesu, piga kwa moto Yesu, ile hiyo roho hiyo, hiyo roho inayokuandama, hiyo roho ya madeni hiyo, hiyo roho ilikuachia ugonjwa, hiyo roho ilikuachia presha, ilikuachia kisukari, ilikuachia UTI, ilikuachia malaria, ilikuachia kifua kikuu, hiyo roho inayokutisha hiyo, fire, moto Yesu Kristo, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, hiyo roho ikuachie hiyo, hiyo roho ikuachie hiyo, napiga ikuachie, ugonjwa ukuachie, uvimbe toka, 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 raka, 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 barakasa, rakata, rakarosa, karasa, raka, lepopopopopopa, rakatakarata, letereketereta, rakatakarata, tanga juu yao, tanga juu yao, tanga juu yao, tanga juu yao, shusha, piga, shusha, piga, shusha, vingisha, vingisha, kamata, vingisha, soma, soma, soma. Hao wanyama unaowaweka, unalala na watu kwenye ndoto, unalala na waota, unaona wanyama wakali, unaona wanyama wakali, kamata, kamata wanyama, unalala unaota wadudu, kamata. Kuna wadudu unawaona nyumbani kwako, aidha unaona wadudu ambao huelewi, kamata, kamata. Wengine ni mende, wengine ni wadudu nyuki, kamata, choma, tupa kwenye moto, tupa kwenye moto. Kamata watu ambao unawaota mara kwa mara, unaona mara kwa mara, unaona wanakuja kwenye ndoto, kamata, kamata watu waliokufa ambao unaota, unaona kwenye ndoto, huyu mtu amekwisha kufa zamani, kamata, choma, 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 piga, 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 fire in Jesus' name. Pareka sokora katalakrate. Shika mwenzako mikono tunapohitimisha maombi yetu.
Saidia, usikae sehemu moja, saidie kuweka mkono juu ya watu, wasaidie watu kwenye maombi. Ndiyo jukumu letu, kuwasaidia watu kwenye maombi, tuwasaidie watu. Tumeitwa kwa ajili ya kuwafungua watu. Kwa kadri Roho Bwana anavyokuongoza, wekea mtu mkono, ombea. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Jumapili ya leo tunatangaza kama Mungu wetu aishivyo, ushindi ni lazima kwa kila mmoja wetu. Sema tena, tunatangaza kwa imani ya kwamba kwenye kila vita tunavyovipigana ushindi ni lazima, ushindi ni lazima. Yeyote yule aliyetangaza vita na yeyote katikati yetu, yeyote yule ambaye shetani wamemwekea alama ya kumuwinda ili umwangamize, kama Bwana aishivyo, tunasimama na kuteketeza mipango yao na kazi zao. Tunaachilia moto juu yao, moto juu yao. Kila roho iwake moto, kila uchawi wake moto, mapepo fire, fire, fire. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Yamkini yamshika mikono, ndiye ambaye amekuwa ni target ya adui. Iwezekano yamshika mikono, adui amemuwinda kwa muda mrefu, na kuna jambo anataka litimize juu yake. Anza kuomba juu yake. Hicho alichopanga hicho hakitakuwa, hakitasimama, hakitakuwa wala hakitasimama. Haribu mipango yao, teketeza, teketeza, tumia moto, teketeza. Yale yanataka kuharibu maisha yake, yale yanataka kuharibu maisha yake, teketeza hiyo roho, teketeza, teketeza, choma moto, choma moto, peleka moto, funga macho, nenda mpaka alikozaliwa, vuruga kambi yote, kamata kambi yote iliyomzunguka, watu 10,000, watu 1,000 walio mkono wa kulia, wanaompinga kwa damu ya Yesu Kristo. Raka raka la rosa paiso reketea lerasa la gatosa makayakarakatea rekotosa la karatai paiso rata lekememesekete lihanta la risa la karatosa. Power, fire, moto ya Yesu Kristo, lazima hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie sasa. Fire, piga hiyo roho. Hii ni kitu kwenye mwili wake, roho imekaa ndani yake, piga toka. Usichoke, endelea kuomba, usichoke, endelea kuomba, endelea, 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 endelea kuomba kwa ajili yake, endelea kuomba. Tuko vitani, usichoke. Parakatalarosa reteteteretete ratatatatata rakatakaratarakarate lepapapapapapa rakatalakarate leposakatalakarate. Power, moto Yesu Kristo, power, moto Yesu, iyo tokiachie katika jina la Yesu Kristo. Power, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Yes, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usichoke. Endelea kuomba, usichoke. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu. In Jesus name. Weka mkono juu yake.
Weka mkono juu yake, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Naomba juu yako, naomba juu yako, naomba juu yako, naomba juu yako, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza zinazokutesa, roho yoyote iliyojificha ndani yako, roho yoyote iliyojificha ndani yako, naiteketeza. Ugonjwa wote uliojificha ndani yako, teketea, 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 toka, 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 fire! Washa, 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 washa moto. Rapapakaseketelekratea rapasokotelekrate. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu na moto ya Yesu, naamuru kila nguvu za giza, mipango ya giza, roho yote iliyoko nyuma yako inayokufuata kwa nyuma, naamuru hiyo roho iteketee, kila uchawi uteketee, kila uganga uteketee, roho ya kiganga naisoma, roho ya mauti naisoma, roho ya kipepo naisoma, naamuru teketea, mapando ya giza, vifungo juu yako, roho zilizotuma ndani yako linasema toka, na washa moto ndani yako, power, moto Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, yes, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pepo toka, jina moto na damu Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, nguvu za giza, rata na moto Yesu, na washa moto juu yako, toka kwa jina la Yesu, pepo toka, moto Yesu, ile roho iliyokufika hiyo, ile roho iliyokufika, ile roho iliyokutumia, ile roho iliyokutumia, aya, naisoma na moto Yesu, naisoma toka, toka, aya, chomoka, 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 toka, toka, piga kelele utoke, piga kelele, toka, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Kwa jina la Yesu Kristo, pepo kwa moto na damu Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na moto mara kondoo, linatangaza kwa neno lako kila kamera, kila runinga zao, kila mitambo yao, kila uganga wao, kila mafataki yao, roho yote waliituma, roho yote waliituma, hali ya Mombasa wamezibiwa, pembe zao, kazi zao, mahali walipoenda, yale ambayo anahusika, yale ambayo yuko nyuma yake, roho ipi, roho ipi, roho ipi ya kikanga, lawasha moto Yesu Kristo, rata na moto mara kondoo, power, leta na moto Yesu, leta moto Yesu Kristo, leta maradi ya moto mara kondoo, inawaendea kwa moto, la kwenda kinyume chao, la kwenda kinyume chao, la kamata vitu vyao, la kamata vitu vyao, pasua ilizo zao, pasua matunguli yao, la kwenda kinyume chao, linakamata alipona moto Yesu, piga, pasuka vifungo vyote inavibomoa na kuviharibu katika jina la Yesu Kristo. La vunja vunja kila mashauri, la vunja kila mganga, kila mchawi na mganga, power karatararosa rayataratata rataratarata rakaratarata, Yesu moto Yesu, piga, lipuka na moto, lipuka na moto, ulitembea Kristo. In Jesus name. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sauti yako nibariki. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Walionitesa sitawaona tena.
Walionitesa sitawaona tena.
Walionitesa sitawaona tena.
Walionitesa
Wanaonionea sitawaona tena.
wanaonionea sitawaona tena.
Walichonitumia sitakiona tena. Ugonjwa wa aina yoyote uliotuma juu yangu sitauona kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi. Peperusha mikono yako ushindi juu. Natangaza ushindi juu yangu, ushindi juu ya biashara, ushindi juu ya familia. Natangaza ushindi. Inua bendera ya Yesu. Peperusha bendera, napeperusha bendera, bendera ya ushindi. Napeperusha bendera. Kila maeneo mimi ni mshindi, kila maeneo mimi ni mshindi, kila maeneo mimi ni mshindi, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Jesus name. Shika mbegu yako. Bwana panda madhabahuni.